J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Zea afisa habari wetu Bwana Ali Kamwe, mechi hii ni mechi ya mashabiki, ni mechi ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga. Kwa nini tumesema ni mechi ya mashabiki, wapenzi na wanachama? Kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukizungumza kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12. Unapomwita mchezaji, maana yake ana majukumu ya kufanya kwa ajili ya kufanikisha ushindi wa timu yake. Tunajua wachezaji 11 wako uwanjani wakichezea mpira. Je, huyu mchezaji wa 12 kazi yake ni nini? Na yeye anacheza mpira? Hapana. Yeye ana kazi maalumu ambayo akiifanya kwa ukamilifu anaungana na wale ambao wanaochezea mpira kupelekea ushindi wa klabu yake. Tumekuwa tukiona vilabu vya wenzetu vikubwa ambapo mashabiki wake wanakuwa ni sehemu kubwa sana ya kufanikisha ushindi wa timu zao. Tumekuwa tukitamani na sisi tufike katika viwango hivyo na level hizo. Hapa nazungumzia hususan swala zima la ushangiliaji na uletaji hamasa. Lakini kila jambo lina wakati wake, kila jambo lina mwanzo wake. Na sisi kwa makusudi kabisa kupitia pamoja na viongozi wangu wa mkoa na wilaya tukaamua kwamba sasa ile safari yetu ya kuleta mabadiliko ya namna tunavyoshangilia timu yetu ianze wakati huu. Kwa hiyo tumechagua wakati huu kuwa ni wakati sahihi wa kuanzisha jambo makususi ambao tunaamini kabisa litaishi kwa maisha yote ya klabu ya Yanga. Lazima tuwe na identity yetu ya namna ya ushangiliaji. Afisa habari wetu amezungumzia siku ya Jumamosi ambapo tutawaonyesha umma ni namna gani tunakwenda kushangilia, kwa sababu kujaa uwanjani ni kitu kimoja, lakini kushangilia ni kitu kingine. Kwa bahati nzuri, washabiki wetu wamekuwa wakijitahidi sana kufika uwanjani. Mara kadhaa tunapowaita wamejitokeza kufika uwanjani, lakini haimaanishi kwamba tunakuwa na ushangiliaji ambao niseme umetukuka wa muda wote wa mchezo uwanjani. Ziko nyakati pamoja na wingi wetu uwanjani, lakini tumekuwa tunapoa kabisa. Sasa tunakwenda kuibadilisha hiyo, lakini hiyo pia ni process, ni hatua, ni mchakato. Huwezi kutamani kuwa kama washabiki kama wa El Hilal au El Ahli au Zamalek bila kuanzisha huo mfumo na mchakato. Kwa hiyo tumetengeneza kikundi maalum cha kuanza safari hiyo ya kuelekea kuwa na aina yetu ya ushangiliaji ambayo kila mwana Yanga kuanzia siku ya Jumamosi ataifahamu rasmi, na tutakuwa tunaendelea kuboresha siku hadi siku. Lazima tuufanye uwanja wa Mkapa au popote pale ambapo Yanga itakuwa ni uwanja wake wa nyumbani, basi mpinzani akifika pale apate wakati mgumu. Juzi nilikuwa nampa mtu mfano, akamwambia unaonaje wewe kutoka nyumbani kwako ukawa umevaa vizuri kabisa, mwenyewe unajiamini umevaa vizuri, unatoka barabarani afu unakutana na watu kama 50 hivyo wamejipanga wanakuzomea. Yaani umetoka tu nyumbani unakutana na watu wanakuzomea. Lazima utaingia na ubaridi. Lazima uanze kujiangalia mara mbili mbili, hivi nimekosea wapi? Hivi viatu vyangu viko sawa kweli? Au huko nyuma kwenye suruali mambo hayajaharibika? Kwa hiyo ndio tunataka kumfanya mpinzani asiwe comfortable uwanjani. Tunafahamu kwenye mpira, wote mnafahamu dakika 90 huwezi kuwa wewe dakika zote 90 unashambulia wewe tu. Wewe itakuwa sio mpira tena, si ndio jamani? Kuna nyakati ambazo pia Hata kama ni dakika moja au dakika mbili, hata nusu dakika, mpinzani atakuwa na mpira, atajaribu na yeye kuleta mashambulizi golini kwako. Wakati huo yule mchezaji wa 12 sasa ndio wakati wake ambao unafanyaje, unahitajika kumfanya asiwe comfortable. Sisi ambao tumepata bahati mara chache kusafiri kwenda nje pamoja na timu, tunazikumbuka nyakati hizo ambapo unatamani kabisa kwamba timu yako iweze wachezaji wapate ari ya kupambana, inakosekana. Hiyo nafasi inakosekana kabisa. Manake mkigusa mpira mnazomewa. Hata nyie washabiki wachache tu ambao mmeenda kwa ajili ya timu yenu hampati mazingira rafiki ya pale uwanjani. Tulikuwa Sudani pale, mazingira yalikuwa magumu sana, na bahati nzuri Sudani tulipiga mpira mwingi, lakini ile atmosphere ya uwanjani tukasema hiki ni kitu ambacho lazima kwa ukubwa wa Yanga, kwa historia ya klabu hii tumefanya mambo makubwa, hatuwezi kushindwa kufanya jambo kama lile. Hatuwezi kushindwa kuanzisha namna ya ushangiliaji, kuwa na kikundi maalum cha ushangiliaji ambacho hawa kazi yao pale uwanjani ni kushangilia. Kwa sababu uwanjani watu wako wengi, kila watu wana kazi zao. Kuna wengine kazi yao ni ulinzi mule, kuna wengine kazi yao kucheza mpira, kuna wengine kazi yao ni kuangalia mpira, lakini tunataka tuwe na watu ambao kazi yao ni kushangilia. Kushangilia nyakati zote, nyakati ambazo tuko vizuri, kwa maana tuna possess mpira, tunaongoza magoli, nyakati ambazo labda tuko nyuma, kwa sababu tuna tabia pia tukiwa nyuma kila mtu anavunjika moyo. Azam TV wanatuonyesha watu wanalia. Sasa mtu anaelia hawezi kuwa anashangilia. Wakati mwingine tunahitaji kuwapa nguvu zaidi washabiki wetu pale ambapo wanashambuliwa, pale ambapo timu imeelemewa, ndio wakati wa kumpa nguvu mchezaji wako zaidi kuliko wakati mwingine. Kwa hiyo Jumamosi tutafanya kazi hiyo. Lakini kama alivyosema afisa habari, tumeitoa hii siku kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga. Wanachama, washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga wapo mtaani, wapo kwenye matawi, wanaanzia huko. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wote wa matawi, wanachama wote wa klabu ya Yanga popote pale mlipo, taarifa hii rasmi iwafikie kwamba siku ya kesho tunazindua tamasha letu au tunazindua hamasa hii kuelekea siku ya Jumatano ya tarehe 8 pale Buguruni. Tujitokeze kwa wingi, tuje tuwaambie wachezaji tunashukuru kwa kutupa mechi hii, kuturudishia kwetu. Tuje tuzungumze na wachezaji wetu. Tuje tuanze kununua tiketi. Tuonyeshe umma kwamba kweli hii siku tumepewa na tumeipokea na tunakwenda kuitendea haki. Niwakumbushe tu bado ile zawadi ya mama iko pale pale, Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais hakutoa zawadi ile au hamasa ile kwa ajili ya mechi moja tu au kwa ajili ya kufurahisha. Hapana, lengo lake ni kwamba vilabu vyetu vya Tanzania vifanye vizuri, tu qualify kwenda hatua zinazofuata. Kwa hiyo niwaombe kwa wingi mje kwa pamoja, tujumuike siku ya Jumamosi. Kila tawi, narudia tena kusisitiza, kila tawi la Dar es Salaam viongozi wahakikishe wanaratibu watu wao kufika Buguruni siku ya kesho. Buguruni ni sehemu nzuri sana, ni sehemu ambayo ipo unaweza kusema katikati ya mji, inafikika kwa urahisi na muda huo ni muda rafiki sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo hakuna mtu ambaye anasema kwamba atashindwa kufika Buguruni. Kwa hiyo tunawaomba tufike kwa wingi, tuje tusikilize, tujionee kwamba tumeandaliwa vitu gani, lakini lengo ni kuuonyesha umma, kuionyesha Tanzania na dunia nzima kwa ujumla kwamba tunaposema hii ni timu ya wananchi, wananchi wenyewe ndio sisi. Wananchi wenyewe ni timu yetu, tupo na tumekusudia mwaka huu kuweka alama Afrika. Muda mrefu umepita, wanasema tulikuwa kama sleeping giant. Yaani kama vile nyumbani baba yako akiwa amesinzia, amelala, usijifanye wewe kidume usema kwamba mzee kalala sasa mimi ndo natawala hapa. Akiamka mwenyewe anachukua nafasi yake. Kwa hiyo sasa mzee ameamka. Baba mwenye nyumba yake, mwenye familia yake amefanyaje? Ameamka na anataka kuwathibitishia wanafamilia wote Kwamba yeye ndio baba, ana familia kubwa, tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kusapoti tukio letu hili. Lakini vile vile jambo la ambalo ningependa kuwakumbusha wanachama na washabiki, kama kawaida yetu, siku ya mchezo, siku ya Jumatano tarehe 8, zoezi letu la usajili wa wanachama na mashabiki litaendelea. Timu ya wataalamu wa Kilinet pamoja na viongozi wa Yanga watakuwepo katika viunga vya Benjamin Mkapa kuendelea na zoezi la usajili wa wanachama na mashabiki. Kama mnavyofahamu, sasa hivi tumesogea hatua moja mbele zaidi. Tumekuja na usajili wa mashabiki watoto, tunasema ni junior card. Kwa hiyo kila mwenye mzazi ambaye ana mtoto, ni wakati muafaka sasa huu wa kuhakikisha kwamba unamrasimisha rasmi mwanao kwenye familia kubwa hii ya Young Africans Sports Club. Utakuwa umempa zawadi kubwa sana, utakuwa umemtendea haki kubwa sana kuhakikisha kwamba unamnusuru na kupotea. Na hiyo ndio wajibu wa mzazi. Mzazi unamlea, unamzaa mtoto, unahakikisha unampa malezi sahihi, unamuongoza katika miongozo iliyokuwa sahihi, kwa sababu wewe umeshapitia huko ulikotoka. Kwa kuwa wewe umepata, Mwenyezi Mungu alikupa neema ya kuhakikisha kwamba hupotei, unachagua upande sahihi, basi hakikisha na mwanao, kijana wako, na yeye unamsaidia kuchagua upande sahihi. Na namna nzuri ya kufanya, njoo msajili apate kadi yake. Akiwa muda wote anaangalia kadi yake, anaona picha yake kwenye kadi yake, anajua mimi huku ndiko nini ndio niko natakiwa niwe kwenye familia yangu hii. Kwa hiyo huduma hiyo itapatikana siku ya Jumatano. Fika pale mapema, ukifanya malipo yako yakamilika, kadi yako unaipata papo hapo. Hii ni siku yetu. Programu zetu zote za Yanga ambazo zinahusu wanachama, mashabiki zitakuwepo siku hiyo. Kwa ukifika unapata, unasajiliwa, unaingia uwanjani.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.